Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, karibu. Bado tuko kwenye majonzi, taifa liko kwenye majonzi makubwa kabisa kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Yapo mengi sana ya kuzungumzwa, yapo ambayo yameshazungumzwa, lakini itachukua muda sana kuacha kumzungumzia mzee huyu ambaye kwa kweli amefanya mambo makubwa sana katika nchi hii ya Tanzania, lakini pia kwa duniani kwa ujumla. Leo tunajaribu kuangazia majonzi ambayo yametawala kule Lupaso mkoani Mtwara. Watu wengi sana wanalia, wengi wanazimia kufuatia mazishi ya aliyekuwa mpendwa wao Benjamin William Mkapa. Lakini ukiacha machozi ambayo yanatolewa na wananchi wa kawaida tu, Rais wa Jamhuri ya Muungano pia ametoa machozi kuonyesha jinsi gani ameguswa na msiba huo. Gumzo limekuwa ni kubwa sana kufuatia chozi lake ambalo amelitoa pale kwenye uwanja wa Taifa wakati wa kuaga mwili wa marehemu. Lakini wengi wamekuwa labda hawajui siri iliyo nyuma ya pazia ya lile chozi. Na hapa niko na mwenzangu Ojuku Abraham, tunajaribu kuliangazia lile chozi la Rais John Pombe Magufuli kujua nini hasa kilimfanya akatoa chozi lile mbele ya kamera. Karibu Ojuku.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nimefurahi sana kwa mara nyingine kupata nafasi hii ya kuweza kujadili mambo kadha wa kadha. Ni kweli chozi la Mheshimiwa Rais pale limewapa maneno mengi sana, yani limefanya kuwa gumzo kubwa sana katika nchi, kwa sababu sio kitendo cha kawaida kulia mbele ya kamera kubwa duniani. Unajua pale dunia nzima ilikuwa inatutazama. Lakini kitu ambacho naweza nikazungumzia kuhusu chozi lake, chozi lake lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, yeye kama binadamu huwa tunatoa machozi. Unajua ukitazama kifo na wewe unapata hofu. Kwa ile hofu ya kifo, kujua kwamba yule bwana jana alikuwa kama mimi, kwa na mimi kesho nitakuwa kama yeye, na kufanya ulie. Kwa hiyo moja ni chozi la hofu ya kifo ambalo kila binadamu anacho. Lakini chozi la pili ambalo nadhani sasa watu wengi pengine ama hawafahamu ama wanafahamu, ni chozi lile lilikuwa ni uchungu binafsi wa Magufuli yeye kama Joseph, kwamba amempoteza mtu ambaye ni muhimu sana kwake, kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba itamchukua miaka mingi kumsahau mzee Mkapa, kwa sababu ile kwamba alimfanyia mambo mengi makubwa, kwa sababu kama ambavyo wengi tunajua kwamba yule aliibuliwa na Magufuli, aliibuliwa na mzee Mkapa wakati huo kwa kijana mdogo wa miaka 39 si nafikiri, ndo alimchukua na kumpa unaibu waziri. Kwanza kabla ya hapo alimpeleka jimboni kwake, nyumbani kwao Chato, akagombea ubunge na akamfanyia kampeni akiwahimiza wanachato kumchagua kwa sababu aliamini kwamba yeye ni jembe. Ujembe ambao alikuja kuudhihirisha baada ya kuwa ameingia madarakani. Kwa hiyo baada ya kumaliza kipindi chake cha mzee Mkapa kile cha miaka 10 akimwacha Mheshimiwa John Pombe Magufuli akiwa ni waziri, alimjengea uwezo wa kutosha kiasi kwamba hata alivyokuja Kikwete naye katika miaka yake yote 10 aliendelea kumtumia Magufuli kama kiongozi. Kwanza alimpa wizara ya ujenzi, baadaye akampa wizara ya kilimo na uvuvi nafikiri. Naona kwa hiyo alikuwa mtu. Sasa kwa muda wote ambao amefanya kazi na marehemu, lakini pia akifanya kazi na mzee Kikwete, ni watu ambao walikuwa wanawasiliana. Kama ulimsikia mwenyewe pale anasema alikuwa anamsaidia kwa mambo mengi. Sasa kumsaidia kwa mambo mengi maana yake nini? Maana yake sio fedha, maana yake alikuwa pengine anamsaidia kwa ushauri, alikuwa anafanya. Kwa hiyo alikuwa anajua alikuwa anafahamu maisha Mkapa, na Mkapa alikuwa anafahamu maisha JPM ya kikawaida. Ndio maana hata pale kwenye hotuba yake alisema aliongea naye saa chache kabla hajafariki. Sasa kauli ambayo inaonekana marehemu alimwambia JPM inaonyesha kwamba watu wanawasiliana kila siku. Unajua alimwambia John, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri. Sasa kwa nini hayo maneno? Yanaonyesha kwamba rais alikuwa akimpigia simu mara kwa mara. Anamuuliza vipi, unaendeleaje, nini? Yani kwamba rais kwa nafasi yake pengine alikuwa anafikiri mzee anahitaji msaada mkubwa zaidi kuliko ule. Ndio maana akamwambia usiwe na wasiwasi. Maana yake alikuwa na wasiwasi. Kwa hiyo kilio chake kile ilikuwa ni uchungu binafsi wake yeye kama John Joseph Magufuli na yule kama Benjamin William Mkapa, sivyo kama ambavyo sisi tunamlilia kama rais.
Okay, lakini Namna ambavyo lile chozi limehusisha ule uchungu binafsi, namna ambavyo yeye kama yeye anamisi kutokana na namna ambavyo amemtengeneza na amemfanikisha kufikia hatua hii alionayo leo ya kuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa maana nyingine ni kwamba amempa ujasiri na kumuonyesha dunia nzima ama taifa kwa ujumla kwamba anao uwezo wa kuiongoza nchi na mwisho wa siku akapewa majukumu. Lakini inasemekana wapo ambao Watanzania wa kawaida pia wamelia. Wamelia na wanaendelea kulia, wengine wamezimia na kupoteza fahamu kwa sababu tu ya namna ambavyo Mkapa ameagusa maisha yao. Labda na hilo nao nalizungumziaje pia?
Ya, ni kweli kwamba kuna watu wengi wametoa machozi kwa sababu mmoja wapo pia alikuwa ni Rais Kikwete, kwa sababu kwa mujibu wa Rais Magufuli mwenyewe anasema alimuona Mheshimiwa Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 Jakaya Kikwete akitoa machozi baada ya msiba ule. Kwa maana walikutana sehemu labda hospitali au wapi, lakini alilia. Kwa hiyo sio Kikwete tu wala Magufuli, lakini watu wengi wamelia kwa namna ambavyo Mkapa aliweza kuwa hendo wakati ule akiwa madarakani na hata baada ya kutoka madarakani, kwa sababu kumbuka Mkapa alifanya vitu vingi sana. Kwa mfano, mimi juzi nilikuwa naangalia TV watu kijiji fulani Chemba kule Kondoa, Chemba kule ambako taasisi ya Benjamin Mkapa ilijenga zahanati kubwa tu. Wale wananchi walikuwa wanalia kabisa mbele ya kamera kwamba walikuwa hawajawahi kuiona hospitali katika maisha yao mpaka mzee alipokwenda kuwajengea. Na ile taasisi ndio inawalipa mishahara wale watu, madaktari, wahudumu nini, taasisi ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo watu kama wale pale kusikia kwamba yule mtu aliowafanyia vile vitu amefariki, kwa kweli ni uchungu mkubwa. Sasa Mkapa kama mtu, kama rais alifanya hivyo vitu vingi kwa watu wengi. Kwa mfano kule kwao Lindi wakasema walikuwa wanasafiri siku 10 hapa mpaka unafika kwao. Lakini sasa hivi siku moja tu umefika. Kwa hiyo unapoambiwa bwana yule mtu aliyosababisha sisi tusafiri kwa siku moja badala ya siku 10, lazima roho ikuume, lazima upate uchungu. Kuna watu wamejengewa zahanati, kuna watu wametolewa katika umaskini kupitia ule mpango wa TASAF. Kuna watu yani amewasaidia watu wengi kwa namna nyingi. Kwa hiyo ukiniambia kuna watu wamezimia, kuna watu wamelia, kuna watu wamefanyaje, sio jambo la kushangaza hata kidogo.
Basi mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, kama ambavyo nimesema awali, bado tunaendelea kuyazungumza mengi kuhusiana na mpendwa wetu Benjamin William Mkapa ambaye hatunaye. Kikubwa sisi ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuendelea kuyaenzi yale mema aliyokuwa ametuachia. Hii ni Sheko TV, mimi ni Amran Sufiani, lakini niko na mwenzangu Ojuku Abraham. Endelea kuwa nasi na kikubwa ni kuhakikisha kwamba una subscribe ili kuhakikisha kwamba unapata kila ambacho tunakuandalia kwa ajili yako. Kumbuka hii ni Sheko TV, maisha kwanza.